Kama kawaida leo tumemdaka Nedy Music, alikuja kutembelea kwenye studio ya East Africa Radio kutambulisha ngoma yake mpya yeye pamoja na Jux inaitwa Kinoma, si ndio Nedy? Msogelea basi mic kidogo tuzungumze. Bane, wakati nataka nijue wakati unatengeneza hii ngoma ya Kinoma Noma ukiwa na Jux, amkuvimbiana hali ya kuvimbiana fulani hivi kwenye studio labda kwa sababu Jux naye Mnyamwezi, wewe pia Mnyamwezi, atokea hali ya kuvimbiana kwenye swala za mavazi, kwenye kuimba, kwenye muonekano na nini?
Kuwa na chochote kwa sababu hii ni kazi unajua, na si hatuko hivyo hata ukitutoa out of kazi.
Yes.
Ilikuwa fresh tu, tulikuwa tunashauriana vitu as an artist ili tuweze kutengeneza kitu kizuri na hatimaye tulikitengeneza hicho.
Na idea hii ilikuwa wapi? Au mlikuwa mna mawazo sababu ukawa na roho sana na Jux ufanye naye kazi, au wewe ndo ulimtafuta au yeye ndo alikutafuta?
Nilitengeneza mimi Kinomanoma verse pamoja na chorus before. So baada ya hapo ndipo ambapo nilikuja kumshauri Jux kwa ajili ya kufanya naye na hatimaye alivyousikiliza aliupenda wimbo.
Na nataka nijue kitu kimoja. Sasa hivi bwana Mpemba mmoja anasema kati ya Watanzania ambao wanavaa kuliko yani kwenye mitandao ya Instagram huko Twitter mnakomesha, ni wewe pia upo. Anasema pia Mpemba mmoja ni kati ya mwanaume ambaye ana maneno sana. Ni kweli una maneno sana Mpemba mmoja?
Ya, sina maneno bana. Nafikiri hata na wewe maneno unayo. Maneno ni kuzungumza. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuzungumza ni kawaida. Kila mtu anaweza kuzungumza na hauchaguliwi kile cha kuzungumza. Alafu mimi siongei as in muongeaji sana, naongea kama kawaida tu.
Pia nimekusikia pale unaongea kuhusiana na issue za tuzo Africa Entertainment ambazo ziko Amerika bila shaka. Ikanikumbusha kitu kimoja. Mara ya mwisho umechukua tuzo gani ile utata kweli na ngoma yako na Ruby ile mpaka mkanuniana wewe na Ruby hivi na hivi? Ile issue ilikuwaje na sasa hivi mnaendeleaje na Ruby? Bado mmenuniana au kuna salamu au bado mna mpango tena kutoa kazi na nini?
Hatuna ugomvi, hatujanuniana na wala hatukuwahi kununiana. Tuzo ilikuwa ni Afrima 2018. So far namshukuru Mungu, mwaka huu pia nimekuwa kwenye nominees za tuzo mbili tofauti, African Entertainment Awards pamoja na Star QT Awards.
Ruby alilalamika kwenye moja ya kipindi kwenye interview yake nilimsikia anasema Nedy hakutoa shukrani zozote, hata kuniambia asante au hata kunichukua kwenda tuchukue wote tuzo ikashindikana kwake.
Sio kweli. Kwenye swala la kumchukua hakukuwepo kwa sababu ilikuwa nimesafiri mimi peke yangu, even management haikuweza kwenda.
Yes.
Na kwenye swala zima la kusema sikumshukuru atakuwa muongo, kwa sababu usiku ambao nachukua tuzo tu nilimshukuru kila mmoja, even Ommy Dimpoz ambaye nilikuwa siko chini ya management ya PKP.
Yes, yeah. Ndio.
Sasa sijui shukrani gani anaitaka, na niliweza kumtafuta kwa kila aina ya njia ili kuweza kumuonyesha upendo na thamani ambayo ilikuwepo, kwa sababu si hatakiwi kuwa na chuki, tunatakiwa kupendana.
Kweli kweli. Inanipa mashaka kidogo kwenye uwezo wako Nedy, sio kama hujui, unajua sana, ila ngoma zako nyingi zinakuwa na collabo. Nedy yuko na Ommy Dimpoz, Nedy yuko na Christian Bella, Nedy yuko na Jux, Nedy yuko na Ruby. Uwezo wa kusimama mwenyewe ngoma nzima ukamalize, hii iko vipi?
Mimi nitakuruhusu leo kachukua hizo ngoma zote, mute sauti za watu ambao nimewashirikisha, afu ziplay. Utasikia nini? Kwa hiyo kile ambacho utakisikia utafahamu uwezo wa Nedy uko wapi. Kwa sababu hata One and Only wimbo mzima nimeuandika. Yeah.